Watu wa Mungu tunawasalimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo ametupa jioni ya leo ili kwamba kukaa kwenye meza kwa ajili ya kujifundisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa mimi naitwa Dickson na mwenzangu anaitwa.
Naitwa Ndiwa Joshua.
Kwa hivyo watu wa Mungu karibu sana. Leo tuna mada kwenye meza. Ukiangalia kwenye meza hapa mna vitabu, kuna Qur'ani, kuna Biblia, kuna hadithi za Mtume Nabii sallallahu alaihi wasallam na kuna vitabu vingine vingine ambavyo mtakuja kuvijua baadaye na mtajua vimebeba nini. Kwa hivyo nawakaribisha katika somo ambalo tumelipatia kichwa hatari ya kutosoma vitabu. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mmoja wa wale ambao hawasomi vitabu, tunajua kwamba kuna hatari yake. Na kabla hatujawapa hiyo mada, tungependa tushukuru Mungu kisha tuanze mada yenyewe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo umetupa ili tujifundishe neno lako. Tunaalika uwepo wako kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tufundishe kuanzia sasa mpaka mwisho, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amina.
Amen. Mpendwa msikilizaji, tungependa kwamba upate kuwa pamoja nasi tunapoanza mafundisho haya kwenye vitabu. Tutatumia Qur'ani takatifu pamoja na Biblia takatifu, vitabu ambavyo vinaaminika na kila watu wale ambao wanavyoviamini. Maana si watu wote wanaamini vitabu, lakini kwa wale ambao wanaamini wanaitwa ndugu zetu na dada zetu Waislamu pamoja na Wakristo, tunaamini vitabu kwa kusoma na kujua kile ambacho kimeandikwa. Sasa leo tungependa tujue kati ya hizi vitabu viwili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Je, watu tunakubaliwa kusoma vitabu? Na wakati tumesoma vitabu tunastahili tupate faida gani? Kwa hivyo tutaanza na kitabu ambacho kinaitwa Biblia Takatifu kwenye kitabu cha Isaya, 34:16. Msomaji anasemaje?
Na Biblia inasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mukasome.
Naam. Kwa hivyo kulingana na Biblia Takatifu inatufundisha kwamba tunastahili tutafute kwenye kitabu cha Bwana tukasome. Haijasema tutafute kwenye kitabu cha nabii, haijasema tutafute kwenye kitabu cha hadithi, bali imesema kwamba watu wote dunia mzima tunastahili tutafute kwenye kitabu cha Bwana tukasome. Wakati tumesoma kuna faida ambayo tunayoipata. Kwa hivyo kwa kusoma tu kitabu bila kufuatilia kile ambacho kimeandikwa utapata hasara. Lakini kwa kusoma kile ambacho kimeandikwa na ukatii, kuna faida ambayo unapata. Na faida hiyo ni gani? Ukisoma kitabu kwenye Yohana 8:31, 32, Yesu aliambia mitume au wanafunzi wake au Wakristo maneno haya. Inasemaje?
Inasema kwenye Yohana 8:31, 32 inasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
Naam. Ndio. Naam. Kumbe mtu akisoma maneno ya Mwenyezi Mungu anapata kujua ukweli na ukweli unamweka huru. Kwa hivyo huwezi ukaweka huru kama usomi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwenye Biblia anatuambia kwamba ili watu ambao wanaamini Biblia wapate ukweli na wawekwe huru, lazima wakae kwenye neno. Kwa hivyo mpendo, wewe na mimi tunastahili tukae kwenye neno ili tupate kujua ukweli na ukweli utuweke huru. Sasa hii ni sehemu ya Biblia. Tungependa pia tuulize kitabu cha Qur'ani. Je, Qur'ani nayo ina faida gani? Watu wanastahili kusoma Qur'ani na Qur'ani inajieleza vipi? Qur'ani sura ya pili tukianzia 2 na 3 inaitwa Suratul Bakara. Hiyo ni sura ya ng'ombe wa manjano. 2 2 hadi 3 nasema.
Inasema hivi Suratul Bakara 2:3 Ya Bismillahirrahmanirrahim.
Naam. Nasemaje? Naam.
Ambao huiamini yasiyoonekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na usimamisha sala na hutoa katika yale tuliyowapa.
Naam. Naam. Sikiliza vile Qur'ani inajieleza. Inasema kwamba kuna watu ambao wanayaamini yale yaliyosemwa na Mwenyezi Mungu Bila wao kuyaona. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Wakati Mwenyezi Mungu alipokuwa akizungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna mwenye alimuona, bali ni mtume tu alisikia akizungumziwa na Allah. Kwa hivyo inasema kwamba sisi ambao tunasoma tunayaamini yale ambayo yalisemwa na Mwenyezi Mungu bila sisi kuyaona. Kwa hivyo anasema kwamba sisi ni watu ambao wanaitwa wacha wake. Safiri tatu inasema naam.
Kwenye 3 anasema ambao huiamini yasionekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na husimamisha sala na hutoa katika yale tuliyowapa.
Naam. Ehe. Naam. Ehe. Kumbe kulingana na Qur'ani, wakati umeyaamini yale ambayo Allah alisema bila wewe kuyaona, wewe unakuwa ni mtu ambaye unaitwa muumini, unaamini. Wakati unaitwa mtu ambaye ameamini, wewe unaamini Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu maneno haya mwenye alisema anaitwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tumuulize aya hii anasema.
Anasema na ambao wanaamini yaliyoteremshiwa kwako na yaliyoteremshiwa kabla yako.
Ndio. Ehe. Ndio. Kwa hivyo Qur'ani inasema pia kwamba maneno haya ya kitabu cha Qur'ani, wale ambao wanayaamini hayo ambayo yaliteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza, lakini kuna yale yaliteremshwa kabla ya Qur'ani, hayo ambayo yanaitwa kibiblia Biblia takatifu, kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Allah anasema kwamba mtu yeyote ambaye anaitwa ni muumini, mtu ambaye anaitwa amemcha Mwenyezi Mungu ni yule ambaye anakubali maneno ya Mwenyezi Mungu ambaye hakuyaona, jambo la kwanza. Jambo la pili, anayaamini. Jambo la tatu, anaamini hayo ambayo yameteremshwa na Mwenyezi Mungu kupitia kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha anaamini yale yaliyotangulia kuteremshwa kabla ya Qur'ani. Sasa tuulize Qur'ani, je, ni yapi haya ambayo yalitangulia kuteremshwa kabla ya Qur'ani? Tuende Qur'ani tatu. Qur'ani tatu tuanzie 2, inaitwa Suratul Imran. 3 tuanzie 2 na 3, tusikie maneno hayo inasemaje kwenye Qur'ani. Kitabu cha ndugu zetu Waislamu inasemaje?
3:2 Suratul Imran inasema Mwenyezi Mungu hakuna abuduaye kwa haki isipokuwa yeye mwenye uhai wa milele na mwendeshaji wa mambo yote.
Inasemaje? Ndio. Ehe. Naam. Ehe. Ehe.
Amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Torati na Injili.
Naam. Naam. Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah kwamba kuna maneno ambayo Mwenyezi Mungu alimteremshia, maneno ya haki. Maneno haya yanasadikisha yale yaliyotangulia. Sasa swali ambalo tutauliza Qur'ani ili ipate kutusaidia ni maneno gani yaliyotangulia? Je, maneno haya yako kwenye Qur'ani ama yako wapi? Lakini Qur'ani imesema kwamba kuna kitabu ambacho kimeteremshwa cha kwanza kinaitwa Torati, kingine kinaitwa Injili. Kulingana na ndugu zetu Waislamu, wanaamini kwamba Injili iliteremuka kupitia kwa Nabii Isa, yaani Yesu. Alafu Taurati iliteremuka kwa nabii anaitwa Musa. Kwa hivyo inaitwa Torati ya Musa. Unaona? Lakini Qur'ani pia iliteremshwa kwa mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo vitabu hivyo vimeteremshwa kupitia manabii wa Mwenyezi Mungu ili vituhakikishie haki ya Mwenyezi Mungu, ili kwamba tukisoma tupate kujua. Sasa tuulize Qur'ani, sisi Wakristo na Waislamu tunastahili kujadiliana maneno ya Mwenyezi Mungu ama hatustahili? Qur'ani 16:125 inasemaje?
Kwenye 16:125 Al-Karim inasema hivi, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
Inasemaje? Naam. Waite. Naam. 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 Ehe. Naam. Ehe.
Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu.
Sikiliza maneno mawaidha ya Mwenyezi Mungu.
Anasema kwamba waite watu kwenye njia ya Mola wako, lakini kwa hekima, usitukane dini yao wala kuwatukana wao. Kwa sababu hiyo ndio njia ambayo unaweza ukamfuta mtu akaja kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ni shahidi ndugu yangu mpendwa ambao unatusikiliza na unatutazama kwamba hauwezi ukamtusi mtu akakusikiliza. Lakini wakati ambapo utamfundisha kwa hekima, umfundishe kwa mawaidha mema, umfundishe kwa kumuongoza kupitia maneno ya Allah, mtu huyu atapata kujua ukweli na ukweli upate kumweka huru. Kwa hivyo wewe na mimi tunastahili tusome vitabu ili tuwe huru. Sasa tuulize Qur'an, je, ni akina nani hawa ambao watajadiliana na ndugu zetu Waislamu? Je, ni watu wagani ambao Waislamu watajadiliana na wao? Qur'ani 16:125 maelezo inaitwa kitabu cha Al-Barwani. Qur'ani inasemaje?
Kwenye 16:125 Al-Karim, maelezo ama Tanbi inasema, najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia, yani Mayahudi na Wakristo.
Inasemaje? Naam. Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Huyu anaitwa Mwenyezi Mungu, ana mpangilio, anatuelekeza kwamba ili tujadiliane, huwezi ukaenda ukajadiliana na mlevi, huwezi ukaenda ukajadiliana na wasimu. Lakini Allah anasema kwamba Waislamu wanastahili wajadiliane na watu ambao wanaitwa Wayahudi na Wakristo. Sasa tunataka tuulize Qur'ani, maana ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yamepangika. Je, kati ya Wayahudi na Wakristo ni akina nani ambao wanaweza wakajadiliana na Waislamu? Je, ni akina nani ambao ni marafiki wa Waislamu kati ya Wayahudi na Wakristo? Qur'ani 8:81-82 inasemaje?
Inasema hivi kwenye 5:81-82.
Naam.
Inasema na lau ungalimwamini Mwenyezi Mungu
Naam. Wangelimwamini Mwenyezi Mungu vilivyo
vilivyo na huyu Nabii Muhammad
na huyu Nabii Muhammad
na aliyeteremshiwa kwake,
na aliyeteremshiwa kwake,
wasingalifanya hao kuwa marafiki,
wasingeliwafanya hao kuwa marafiki hao safiri.
kwani hao ni maadui wa dini, lakini wengi katika wao ni waasi. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Hakika. Naam. Tena.
Na utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ni nani? Kumbe kulingana na Qur'ani inasema marafiki wa ndugu zetu na dada zetu Waislamu wanaitwa Wakristo. Kumbe Waislamu hawawezi kutafuta Mayahudi wakafanya mjadili na wao. Hawawezi wakatafuta watu wanaitwa mushirikina. Hawawezi wakatafuta watu ambao hawana kitabu, bali wale ambao wanatafuta ni wenye wana kitabu, na hicho kitabu kinaitwa Biblia Takatifu. Kwa hivyo wakati tumejadiliana na wao kupitia kitabu kinachoitwa Biblia, kinaweza kikatupa mwelekeo jinsi tunastahili kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia maandiko, si kupitia kwa maoni, si kupitia kwa hadithi, bali kupitia kwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini wajadiliane nasi? Tuulize Qur'ani. Je, kwa nini wajadiliane nasi? Kwani kuna tatizo gani? Kitabu kinaitwa Qur'ani 10:94, inaitwa Suratul Yunus, inasemaje?
Kwenye 10 aya yake ni 94.
Naam.
Al-Karim, Suratu Yunus.
Naam.
Kwenye 10 aya yake ni 94 inasema hivi.
Inasema
1094, na kama unayo shaka juu ya haya tuliyokuteremshia, basi waulizeni wale wasomao vitabu kabla yako, Mayahudi na Wakristo.
Naam. Ndiyo. Watu wa Mungu, sikiza maneno haya kwamba Qur'ani inajishuhudia kwamba kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana shaka juu ya jambo lolote, awaulize wale wasomao kitabu kabla yake, wanaitwa Mayahudi tena wanaitwa Wakristo. Tuliposoma Qur'ani Suratul Maida 5:82 tulipata kwamba Muislamu hawezi akamuuliza Myahudi, Yule ambaye peke yake atamuuliza ni yule ambaye anaitwa Mkristo. Kwa nini? Ni marafiki sawa. Kwa sababu hiyo ndio maana Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa kwamba kama kuna shaka ya jambo lolote awaulize Wakristo, maana akiuliza Wakristo hakika watampa jibu, maana kwenye Biblia wamehakikishiwa, wameelekezwa kwamba wakiulizwa swali lolote walijibu. Wapi imesema kwenye Biblia? Kitabu inaitwa Petro wa kwanza 3 aya yake ya 15. 3 aya yake ya 15.
Inasema hivi: muwe tayari siku zote,
Naam. Muwe tayari siku zote kumujibu kila mtu
kumjibu kila mtu, aulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu,
aulizaye habari za tumaini lililoko ndani yetu, lakini kwa upole Kumbe huyu anaitwa Mwenyezi Mungu pia anakubali kwamba Wakristo waulizwe maswali kuhusu tumaini lililoko ndani yao, lakini wakati wanapojibu wajibu kwa upole, wajibu kwa hofu, kwa sababu kupitia njia ile wanaweza wakamfuta Muislamu akawa Mkristo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wakati watu watatii neno lake, hakika watakuwa kile ambacho amewaagiza wao wapate kuwa nacho.
lakini kwa upole, na kwa hofu.
Kwa hivyo, msikilizaji, kwa siku ya leo tungependa tuwekee hapo ili kwamba kuanzia kesho tukuje part 2. Je, ndugu zetu Waislamu wanashaka kuhusu jambo gani? Ni jambo gani ambalo wanastahili waulize Wakristo ili Wakristo wakawajibu kwa hofu na kwa upole, wakitumia kitabu kinachoitwa Biblia Takatifu. Kwa hivyo, mpendwa, jioni ya leo tunataka tukushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi, kwa kutusikiliza na kwa kututazama. Tunapopata kumalizia fundisho hili, tungependa ndugu Joshua Ndiwa apate kufanya maombi kufupi ili tumalize kipindi.
Asante, nashukuru. Tuombe. Tunakushukuru Mfalme wa Amani, tunasema asante, asante kwa masaa haya, asante kwa sababu ya somo ambayo imeweza kupeperusha hewani na watu wameweza kusikia na wameelewa ya kwamba tuweze kutumainia Mungu na tusome vitabu ili kwamba tuweze kuelewa yanayojiri katika ulimwengu huu ambao tunaishi katika siku za mwisho. Saidia Bwana, saidia msikilizaji, saidia yule ambaye ameweza kufuatilia kwa makini ili kwamba tuweze kutuandaa sisi zote kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kuwa nasi mpaka mwisho wa dahari. Yote ambayo bado hatujaomba utatuombea kiroho, ndio ombi letu katika Kristo Yesu aliye Bwana ambaye ni mwombezi wetu, tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina. Asante.
Asante.
Yeah.